Layer tutakuwa tunaweka, tutakuwa tunamwagilia maji. Hii
Pengine vijana hawa ungeweza kuwashuhudia wakipita huku na kule na nakala ya vyeti vyao wakihaha kutafuta ajira katika ofisi za serikali na taasisi binafsi.
wa hii mbolea.
Lakini hali ni tofauti hapa nchini kwa sasa, kwani vijana wengi wameanza kuikumbatia kazi ya kilimo ambayo wanaifanya kwa bidii na maarifa makubwa na inaweza kukidhi mahitaji ya maisha yao. Mkoani Kagera, vijana 40 waliohitimu katika vyuo vya kilimo mbalimbali wameamua kujiunga katika mafunzo haya muda mfupi yanayotolewa katika shamba darasa hili ili kuongeza maarifa na kuweza kuwasaidia wakulima wa zao hili.
Vijana hawa tunawapata kutoka vyuo vya kilimo vilivyopo hapa mkoani Kagera, na tunalenga kuendelea kuwahusisha kwenye mnyororo mzima wa thamani wa kilimo cha zao la kahawa. Moja kabisa ni wao kuendelea kuona fursa zilizopo kwenye kilimo cha zao la kahawa. Sawa, wanafundishwa vyuoni, lakini wanapokuja huku uraiani pengine bado wanasubiri ili kupata ajira. Ili wasiendelee kuwa idle, tunawachukua, tunawapatia elimu ya kilimo bora cha zao la kahawa. Lakini baada ya kuwapatia elimu hiyo, tutawapatia vifaa vya shambani. Lakini pia kama mradi tutawasaidia, tutawafacilitate kidogo kwa ajili ya kwenda kuanzisha mashamba darasa. Kwa hiyo kama kijana anakuwa na shamba lake na tayari ameshaona zile fursa zilizopo kwenye kilimo cha zao la kahawa, anawiwa kwenda kuanzisha shamba kwa kile ambacho tunamfacilitate.
Vijana hawa kwa sasa nyuso zao zimejawa na matumaini baada ya kuwa na uhakika wa kujipatia kipato chao cha siku kupitia shughuli hii ya kilimo.
Yaani kitu kipi ambacho tunakipata hapa ambacho ni tofauti na mafunzo ambayo nilishawahi kuyapata kule chuoni ni kwamba hapa tunajifunza kahawa kama kahawa, lakini kule chuoni unaweza kukuta wanakufundisha vitu ila ni mazao mengi.
Huu ni mradi maalumu ambao umekuja kuwaongezea vijana hawa ujuzi na maarifa ili kulijua zao la kahawa vizuri, mradi unaosimamiwa na taasisi ya tafiti TARI Maruku mkoani Kagera.
Baada ya hapo tuna mambo moja ambayo tunataka tuwe nayo yenye urefu wa mita 1.5, angalau mita 1.5 au zaidi. Hiyo tunaita kipima joto au thermometer. Sawa? Hiyo itakuwa inakaa katikati. Tutaichomeka hapa wakati tunapotengeneza.
Mbali na hatua hiyo ya elimu, utengenezaji wa mbolea ni maarifa mengine wanayopatiwa vijana hawa.
Vitu vya msingi sasa ambavyo unatakiwa uwe navyo kwenye utengenezaji wa mbolea ya mboji. Cha kwanza tunatakiwa tuwe na majani. Sawa? Majani makavu, lakini unaweza kuwa na majani mabichi vile vile.
Majivu yale pale yanasaidia kwenye pH ya udongo au kuongeza uchachu wa udongo ili kusudi kuweka joto ya mmeng'enyo au utengenezaji ya ile mbolea kwa haraka.
Katika mafunzo haya wanajifunza mbinu mbalimbali za kilimo.
Kwa hiyo tunamshauri kuanzia jinsi ya kuelekeza mbuni, kuanzia kupanda eneo, kuchimba shimo, kupanda, kukatia majani, kuelekeza sehemu ambapo utazaa vizuri.
Vijana hawa 40 wanaopatiwa mafunzo ya uboreshaji wa kilimo cha zao la kahawa kwa muda wa wiki 4 kwa ufadhili wa shirika la KEF African, ambao mpaka sasa jumla ya vijana waliopatiwa mafunzo ni vijana 120 toka shirika hilo lianze kazi hiyo mkoani Kagera mwaka 2019. Juhudi hizi zinazofanyika ni mkakati wa kuendeleza kuwaingiza vijana kwenye sekta ya kilimo ili kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuanzia umri wa vijana.
Kila layer tutakuwa tunaweka, tutakuwa tunamwagilia maji.
Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Hii inasaidia sana kurahisisha usaji.
Azam TV, burudani kwa wote.